Kumekuwepo na uvumi mwingi na maneno mengi ya uzushi na uongo kuhusiana na kwamba kumekuwepo na vituo hewa, mamilioni ya vituo hewa na mamilioni ya wapiga kura hewa. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishieni kwamba jambo hilo ni uongo na uzushi wenye nia ya kuichafua Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuchafua mchakato mzima wa uchaguzi ambao umefanyika kwa weledi wa hali ya juu na umetumia gharama kubwa tangu maandalizi ya daftari la kudumu la wapiga kura, vituo vya kuandikisha wapiga kura, vituo vya kuandikisha kuandikisha wale wanaojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na vituo vya kuandikisha wapiga kura, pamoja na uwekaji wazi wa daftari la wapiga kura na pamoja na kupata daftari lenyewe na vituo vyenyewe. Na mchakato huu umegharimu fedha za kutosha. Daftari lenyewe liligharimu bilioni 157, baadaye uchaguzi umegharimu bilioni 331, na mpaka tunavyoongea hivi tumetumia bilioni 276, na bado fedha zote hizi zimetoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, fedha za Watanzania. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhakikisha zoezi linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hawa wanaojaribu kutoa taarifa za uongo na kutaka kuwakatisha wananchi wana nia ovu na nchi yetu. Nataka nielezee labda mchakato wa daftari ulikuwaje ili kusudi watu waweze kuelewa. Watu wasitishike na taarifa za mitandaoni, kwa sababu wapiga kura wapo kwenye ground, Watanzania wapo kwenye ground wanaoishi Tanzania, ambao ndio wanajua hali halisi ya nchi yetu jinsi ilivyo. Kwa sababu tunapokea simu kutoka nchi za nje, watu wakiwa wanadhani kwamba huku hakuna amani kabisa, kwa sababu ya watu wachache mtandaoni waliojaribu kuchafua hali ya hewa huko mtandaoni. Watu wanadhani kwamba hakuna amani na utulivu. Na nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaelewa hapa tupo na amani ya kutosha. Mchakato huu wa kuandaa daftari la kudumu la wapiga kura ulianza mwezi wa 4 mwaka 2019. Kwanza kabisa kwa kubainisha vituo vya kuandikisha wapiga kura, na ulikuwa ni mchakato shirikishi ambao ulikuwa unavishirikisha vyama vyote na vilikuwa vinaruhusiwa kuweka mawakala. Mawakala si tu kwamba wanawekwa kwenye hatua ya kupiga kura tu, wamewekwa mpaka kwenye hatua, vilikuwa vimepewa fursa ya kuweka mawakala kwenye hatua ya kuandikisha wapiga kura. Sasa anaposema kuna vituo hewa, basi achukue daftari la kituo fulani alafu aseme hapa mmesema mna vituo 300, lakini kwa nini mna vituo 1000? Ina maana maneno wanayoyasema ndiyo hewa. Unaona? Kwa hiyo tume inapenda kujulisha umma wa Watanzania na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuwa tuhuma hizo si za kweli na hazina msingi wowote. Na kama nilivyosema juzi, zimepatikana taarifa mitandaoni kama mnavyosoma kwamba zikibaki siku mbili basi wanataka kuleta taharuki ya kusema kuna vituo hewa na kuna wapiga kura hewa, kusudi kuharibu taswira ya matokeo yatakayopatikana baada ya tarehe 28, ili kuwafurahisha hao wanaotaka kuwafurahisha. Lakini wananchi, napenda niwahakikishieni kwamba jambo hili ni uzushi na tume imetumia fedha kuhakikisha kwamba vituo vinapatikana na daftari imepatikana na kuna nakala ya wapiga kura mbili kwa kila kituo. Katika vituo 80,155 kuna nakala za wapiga kura watabandika pale na kuna daftari itakuwepo pale. Na mimi niwahakikishieni hicho wanachosema ni uongo mtupu, si kweli, ni propaganda tu. Lakini sasa unapofanya hivyo unaleta taharuki nje ya nchi na sehemu mbalimbali, watu wanapiga simu kuuliza na kuona kwamba watu waliofanya hiyo kazi labda hawana weledi wowote. Wapiga kura waliopo ni milioni 28,188,347 na vituo 80,155 upande wa Tanzania bara, na tumevisambaza vipo. Katika kuendeleza dhana ya uwazi na ushirikishwaji, tume katika hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi imekuwa ikivipatia vyama vya siasa, wote mmekuwa mkiona taarifa muhimu za maandalizi ya uchaguzi, ikiwemo orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura, orodha ya wapiga kura wenyewe, orodha ya vituo vya kupigia kura na daftari la kudumu la wapiga kura. Juzi hapa tumewapatia soft copy, nakala. Sasa sisi wasi watuambie katika nakala ile tepe ya daftari la kudumu la wapiga kura tuliowapatia ambayo ina vituo vyote 80,000 na daftari, sasa watuambie kwamba kuna changamoto, basi tutakuwa tayari kuwajibika.
Kwa hiyo tunawasihi kuendelea kupuuza uongo na uzushi unaotolewa baadhi ya wagombea na viongozi wa vyama vya siasa. Hao wana nia ambayo ni ovu ya kuichafua Tume ya Taifa na taswira ya nchi yetu kwa ujumla. Tume inawataka wapeleke ushahidi kuhusu vituo hewa na kuhusu wapiga kura hewa. Waende kwenye ground, sio kwenye mitandao. Wapiga kura Tanzania hatuna, tunawapiga kura kwenye ground, sio kwenye mitandao. Kushindwa kufanya hivyo kutapelekea wagombea au viongozi hao kuwajibika kutokana na taarifa hizo zisizo za ukweli. Sheria nyingine zitachukuliwa.